Lord.
Aliuacha ujumbe wa Bwana
And he went to seek the advice of friends
na akaenda kutafuta shauri za marafiki
who did not share
ambao hawakushiriki
the same vision of God
maono sawia ya Bwana
to destroy the Amalekites.
kuangamiza Waamaleki.
Let us look at Matthew 24
Wacha tuangalie kitabu cha Mathayo 24
from verse 36.
kwanza mstari wake 36.
Quickly. Yes, let us read that one.
Mathayo 24 mstari wake 36, lilivyo neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Hii tumepata Wycliffe, it's all right. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
When God gives you the assignment,
Ya kwamba wakati Mungu anapokupatia kazi,
it is Him who determines
ni yeye anayeamua wakati
the time at which He will require
ambao atahitaji ripoti yako,
your report. It is kept secret.
ya kwamba inawekwa kama siri,
It is hidden from us.
imefichwa kwetu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
And therefore, because it is hidden,
Na hivyo basi, kwa sababu imefichwa
and we are living in the end time,
na tunaishi katika majira ya mwisho,
the time when the Messiah can come,
wakati ambapo Masihi anaweza kukuja, anasema ya kwamba wakati na siku na saa kwa ajili ya kukuja kwake Masihi
He says, the time, the day, and the hour for the coming of the Messiah is not known.
haijulikani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And because the hour and the time is not known, we need to be very careful
Na kwa sababu saa na wakati haijulikani, tunahitaji kuwa makini sana
how we relate
jinsi tunahusiana
with the people we live with,
pamoja na watu tunaoishi nao,
how we relate with God,
jinsi tunahusiana na Mungu,
that we should live as though
ya kwamba tunapaswa kuishi kana kwamba
He can come anytime.
anaweza kuja wakati wowote.
I am asking the church today,
Ninaiuliza kanisa leo hii,
let us find time.
waje tutafute wakati tumeitwa
We have been called to champion repentance.
ya kwamba tushabikie toba na kuhakikisha unaishi
Ensure you are living a repentant life,
maisha ya toba, ya kwamba kila siku unapoamka,
that every day you wake up, every day you live,
kila siku unaishi, unapoamka mwambie Mungu,
as you wake up, tell God, I've never been in this day.
sijawahi kuwa katika siku hii na inawezekana naweza fanya makosa,
And it is possible I can make mistakes. I cannot take care of myself.
siwezi kujishughulikia mwenyewe.
I ask you, Lord, to go ahead of me, to prepare the ground for me, so that when things happen around me,
Ninakuomba Bwana unitangulie, uweze kuandaa njia kwa ajili yangu, ili kwamba mambo yanapotendeka karibu nami
I should not be found unprepared, because we don't know the day or the hour.
nisipatikane sijajiandaa. Maana hatujui siku wala saa.
Let our hearts be ready.
Wacha mioyo yetu iwe tayari,
Meaning, let our hearts be clean.
maanisha mioyo yetu iwe safi.
Clean your life.
Safisha maisha yako, safisha maisha yako,
Clean your life. Be an inspector of yourself.
ya kwamba kuwa mwangalizi wako mwenyewe,
Be a monitor of yourself.
kuwa mwangalizi wako mwenyewe.
Last week, we were reading, as we move to another place, we were reading Mark 7:20-23.
Juma lililopita tulikuwa tunasoma Marko
you.
Kana kwamba unamzungumzia mtu ambaye yuko karibu na wewe.
After finding out
Baada ya kugundua ile hali ya moyo wako,
the state of your heart, take time to talk to God.
chukua muda uzungumze na Mungu.
Repent to God.
Tegemea Mungu.
Repent to God.
Tubu kwa Mungu.
Because God has assured us that there is no sin that cannot be forgiven.
Maana Mungu ametuhakikishia ya kwamba huna dhambi ambayo haiwezi kusamehewa.
Convert every time that you have
Geuza kila muda ambao uko nayo uwe muda wa toba.
to be a time of repentance. Even as we read 1 John 1:9,
Sasa tunaposoma waraka wa kwanza wa Yohana,
spend time repenting.
tafuta muda kutubu.
When you go to sleep,
Unapokwenda kulala,
after you have done your day,
bado umemalizana na siku yako,
remember what you went through in the day
kumbuka kile ambacho ulikipitia wakati wa siku na utubu mbele za Bwana.
and repent before the Lord. Tell God, I went through this.
Mwambie Mungu, nilipitia hiki, nisamehe,
Forgive me. And be sincere with your repentance.
na uwe mkweli na toba yako.
The Bible says, 1 John 1:9,
Biblia inasema waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wake
if we confess our sins,
tukiziungama dhambi zetu,
He is faithful
yeye ni mwaminifu na wa haki,
and just and will forgive us
na atatusamehe dhambi zetu
our sins and purify us from all unrighteousness.
na kutusafisha na udhalimu wote.
We can be ready for rapture.
Weza kuwa tayari kwa ajili ya unyakuzi
Anytime, whether you are alone or with the people,
wakati wote ule, wewe peke yako, hapana watu.
spend time with God.
Pata muda na Mungu,
Look at the state of your heart
angalia hali ya moyo wako
that is accusing you before God,
ambaye inakushtumu mbele za Mungu,
that is spoiling your report.
ambaye inaharibu ripoti yako.
Come early in the house of the Lord
Njoo mapema kwa nyumba ya Bwana
and have enough time with God.
na upate muda wa kutosha na Mungu.
When we come early in the house of the Lord,
Unapokuja mapema kwa nyumba ya Bwana,
we are not punishing ourselves.
sisi wenyewe hatujihukumu, tunajisaidia.
We are helping ourselves. While in the course of prayer,
Wakati tukiwa katika ile hali ya maombi,
God can reveal to you
Mungu anaweza kukufunulia kupitia andiko,
through the scripture, through the leader who is leading intercession,
kupitia kiongozi yule ambaye anaongoza maombezi,
that we can repent over this.
yakaweza tubia juu ya hiki.
And if you are there, you take occasion.
Na iwapo kwa pale unachukua nafasi na kisha unatubu,
And then you repent. Because you have come, you are using your time well.
maana umekuja na unatumia wakati wako vyema.
In these days, we cannot bank on the salvation of yesterday.
Katika siku hizi hatuwezi kutegemea wokovu wa jana,
Hatuwezi kutumainia wokovu wa jana,
hatuwezi kutumainia wokovu wa jana.
kwa sababu inawezekana kabla ya asubuhi leo mtu amefanya kitu cha kumchafua na anapatikana hawezi kustahili kwenda mbinguni. So we are saying we want to make ourselves a very busy timetable.
Hiyo basi tunasema ya kwamba nataka kujifanyia ile ratiba ambayo imesongamana sana, ratiba ambayo imesongamana sana.
A busy timetable. Check through the records of your life.
Angalia rekodi ya maisha yako.
And if you sit before the Lord and tell him,
Iwapo ulitenda dhambi mbele za Bwana, mwambie nataka kutubu,
I want to repent, but I don't know what to repent about.
lakini sijui kile cha kutubia.
God is faithful to remind you.
Mungu ni mwaminifu sana kukumbusha, na utajipata
And you will find yourself telling God things that he has been waiting for for a long time.
ukimwambia Mungu yale maneno ambayo amekuwa akiyangojea kwa muda mrefu.
And because we are assured, I'm saying this, brethren, people will go to hell because they wanted.
Na kwa sababu tumehakikishiwa, ninasema hayo wapendwa, watu watakwenda jehanamu kwa sababu walitaka,
Sio kwa sababu Mungu hakutaka waende mbinguni.
kwa sababu Mungu hakutaka waende mbinguni.
Because he has said, come with your luggage of sin.
Kwa maana amesema, njoo na mizigo yako ya dhambi, ungama, kiri,
Confess. Pour your heart to the Lord.
mwaga moyo wako kwa Bwana,
Open up your heart to the Lord.
funga moyo wako kwa Bwana.
You may fear to tell your friend
Uende uogope kuambia rafiki zako
the sins
Mwambie Mungu,
Let us open our hearts.
wacha tufungue mioyo yetu.
He has been waiting for so long.
Amekuwa akingojea kwa muda mrefu sana, na ninatuambieni sisi wapendwa,
And I'm telling us, brethren, if we develop that one as our habit,
iwapo tutaichukua hiyo kama tabia yetu ya kila siku,
whether Jesus comes at 2 a.m.
Yesu aje saa 8 asubuhi,
and you clear the content of your heart,
nawe uliweka wazi moyo wako, utaenda na Bwana, utaenda na Bwana,
you will go with the Lord. You will go with the Lord. You will enter the kingdom of God.
utaingia katika ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't want it to be like Saul.
Tutaki kuwa kama mfalme Sauli.
He stayed with his sins.
Aliishi kwa dhambi zake,
He stayed with his sin until judgment was done.
aliishi na dhambi zake mpaka hukumu ilipofikia,
And he remembered he needed to repent
na akakumbuka kwamba alihitaji kutubu
when the sentence had already been made.
hukumu ilipokuwa imetajwa.
I want to help us, brethren, that we can be a church of hope.
Ningelipenda tusaidiane wapendwa, kwamba tunaweza kuwa kanisa la tumaini
Every time we want to be very suspicious of our hearts.
wakati wowote tunataka kuwa na shauku na moyo wetu,
Because Jeremiah 17:9 says, the heart of man is very tricky.
kwa sababu Yeremia 17:9 anasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana, yaweza ficha dhambi.
It can hide things. But now we want to spend time with God, opening up the same heart that is strict to God,
Lakini sasa nataka tumie muda wetu mwingi na Mungu, tukifungua moyo huo ambayo mdanganyifu sana kwa Mungu,
who alone has said, ambaye yeye pekee amesema, he knows the hearts of people.
ambaye yeye pekee amesema anajua mioyo ya wanadamu
And he knows which enemy is hiding there.
na anajua kwamba ni adui mgani amejificha.
So he can quickly enter and remove.
Hivyo basi anaweza enda kwa wepesi na kutoa, kwa sababu tumekiri.
Because we are confessing. Confession is power.
Kukiri ni nguvu,
Confession of our sins is power
kukiri dhambi zetu ni nguvu,
to maintain us in the kingdom of God.
ili kutudumisha katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Niko nasema wewe unaweza kustahili mbinguni wakati wowote ukitaka, kama unaweza kuchukua muda na moyo wako umulike ndani na neno la Mungu, ugundue vitu vyenye viko ndani. Kama ni viovu, ambia Bwana, patia yeye. Don't sleep with them.
Usilale nayo.
The Messiah can come and find you accommodating them.
Masihi anaweza na anakupata umeziweka,
You can get rid of them.
unaweza zitoa.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sin is not your partner.
Si dhambi si sehemu yako,
Sin is not your savior.
dhambi si mwokozi wako,
Sin is your destroyer.
dhambi ni mharibifu wako,
Sin is the enemy of God.
dhambi ni adui wa Mungu.
When it enters your heart, it has only one agenda: to take you to hell.
Inapoingia ndani ya moyo wako, inayo tu ajenda moja, nikupeleke jehanamu.
But now God is helping us.
Lakini sasa Mungu anatusaidia,
He's saying in 1 John 1:9 that just bring all your sins.
anasema katika waraka wa Yohana 1:9, leta dhambi zenu zote, nina dhambi sana na kuziondoa ili nisafishe.
I'm willing to clean you and even purify. After forgiving your sins, He takes time to purify, to make you more appealing to Him, to make you more appealing and acceptable in the kingdom of God.
Baada ya kusamehe dhambi zenu, anachukua wakati wake kusafisha, ili akufanya kupendeza zaidi kwake, kukufanya wa kupendeza na kukubalika katika ufalme wa Mungu.
I desire that we all be acceptable by the Lord.
Ninatamani sana tukubaliki na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us wage war against sin.
Wacha tupigane vita dhidi ya dhambi.
Let us declare war against sin.
Wacha tutangaze dhambi dhidi ya dhambi,
Because God has already spent on you.
kwa sababu Bwana ashatumika juu yako, amewekeza kwako.
He has invested. His son was destroyed on the cross as a signature that you are a heaven's material.
Mwanawe aliharibiwa msalabani kama wewe ni mtu wa mbinguni.
When sin comes, he wants to stop your entry in the kingdom of God.
Dhambi inapoingia, anataka kukomesha kuingia kwako katika ufalme wa Mungu.
Hata kama mimi ni rafiki yako, nisikupeleke kwa dhambi. Ah, kataa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Sasa leo adui wetu tumemjua. We know our enemy.
Tunajua adui wetu.
Sin is our greatest enemy.
Dhambi ni adui wetu mkubwa,
Our greatest blockage.
kizuizi chetu kikubwa,
Our greatest hindrance.
Kizuizi chetu kikubwa ili kuingia katika ufalme wa Mungu.
to enter the kingdom of God. Don't share anybody's sins.
Usishiriki dhambi za mtu yeyote katika maisha yako.
Clean your life. Clean your life.
Safisha maisha yako
Every day be ready through repentance.
kila siku, kwa tayari kupitia toba, na unapotubu hakikisha kusudia
And when you repent, make it purpose that you do it so well to touch the heart of God.
unaifanya vyema ili kugusa moyo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We can set ourselves free from the snare of sin.
Tunaweza jiweka huru kutokana na mitego ya dhambi, kutokana na mitego ya dhambi.
From the snare of sin. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And then we can be the true children of God.
Na tunaweza kuwa wana wa kweli wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Anytime, even when we are doing our business, and we occupy ourselves by inspecting our lives, inspecting what our ears have collected,
Wakati wote tunapofanya biashara zetu na tunajihusisha sana kwa kuchunguza maisha yetu, kuchunguza kila masikio yetu yamesikia,
inspecting what our thoughts have collected,
na kuchunguza vyema sana kile mawazo yetu yamesanya,
inspecting what our mouth have spoken, and we repent before the Lord.
na kuchunguza vyema sana vinywa vyetu vimenena nini, na tunatubu mbele za Mungu.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Sin loses its hold on us.
Dhambi yake inakujipoteza yote katika dunia, inajipoteza na tunaenda bure.
It loses hold. And we go free. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We go free.
Tunaenda huru.
Repentance is power.
Kutubu ni nguvu,
Power to make sons and daughters of God.
ili kwa kufanya wana na mabinti wa Mungu,
To clean the worst of the sins.
ili kuondoa dhambi mbaya sana ya dhambi.
Let us love repentance.
Wacha tupende toba, wacha tupende toba.
Let us love repentance. This nation is under judgment.
Taifa hili liko chini ya hukumu.
There are things we have done as a nation.
Kuna vitu ambavyo tumefanya kama taifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are things we have done as a nation.
Tuna mambo tumefanya kama taifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And God is waiting to judge us.
Na Bwana anatungojea kutuhukumu,
But we can set ourselves free.
lakini tunaweza jiweka huru
As General Wamkota looks for, the names will be called.
jinsi vile
That two types of books were presented.
kwamba vitabu aina mbili viliwasilishwa kila siku.
Every day, God is recording something about you.
Bwana anaandikisha kitu kukuhusu.
God is always recording something about you.
Kila wakati Bwana anaandikisha kitu kukuhusu.
So what do you think is recording about you?
Je, unadhani ni nini ambacho kinaandikishwa juu yako?
And that is the record that will be used at the end of the road.
Hiyo ndio rekodi ambayo itatumika mwisho wa ari.
Let us confess our sins,
Wacha tukiri dhambi zetu,
so that whether it is recorded
ikiwa kwamba itaandikwa kwa na Mungu mwenyewe,
by the Lord himself, he will also record our confession
pia naye ataandika kukiri kwetu
and advance forgiveness to us.
na kutuelekezea msamaha kwetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 If you know anybody,
Kama unamjua mtu yeyote,
maybe your brother, maybe your sister, a church member, and you know that there is something that is not right with God.
labda ni ndugu yako, labda huenda dada yako, labda ni mshirika kanisani, na unajua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawia na Mungu.
Ukiogopa kumwambia ya kwamba hii ni dhambi, utakuwa umemsaidia kwenda jehanamu. Mwambie na umsaidie. Akitubu atakuwa amepata barabara mzuri. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to be friends.
Nataka tuwe marafiki.
Let us be friends.
Wacha tuwe marafiki.
Marafiki. Tuwe tuna marafiki wengi kabisa. Kuwa na rafiki hapa kanisani. Rafiki mwenye atakuangalia kwa mgongo. Akiona matope ya dhambi anakwambia hapa hujaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu unatubu na unasamehewa. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
General, you have, it is in 21, but